Mahakama ya jijini Nairobi nchini Kenya imeupa upande wa mashtaka hadi Jumatano hii kuwasilisha maelezo ya mashahidi kuhusiana na kesi ya kukwepa kulipa kodi ya shilingi bilioni 14.5 inayowakabili wazazi wa mchumba wa Ben Pol Anerlisa, Tabitha Karanja na mumewe James Karanja Muigai ambao wanamiliki kiwanda cha bia kiitwacho Keroche Brewers. Mahakamani Jumanne hii mbele ya hakimu Martha Mutuku, upande wa mashtaka uliowakilishwa na James Orengo umesema kuwa haujaweza kupata maelezo. Hakimu amedai mahakamani hapo kuwa upande wa mashtaka haujafanyia kazi maagizo yake na wanatoa sababu zisizojitosheleza. Amewataka kuwasilisha nyaraka hizo kwa kasi ile ile walioitumia kuwakamata wamiliki hao wa kiwanda cha Keroche Brewers. Bi Tabitha na mumewe wamekanusha mashtaka na wapo nje kwa dhamana. Bwana Muigai yeye aliachiwa kwa dhamana ya fedha taslim shilingi milioni 2, huku mkewe alitakiwa kuweka dhamana ya shilingi milioni 10 za Kenya pamoja na milioni 15 zingine kwa niaba ya kampuni. Kesi hiyo itasomwa tena Oktoba 8. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.